Mtazamaji, e bwana, kuna mdau hapa, mwanadada huyu au mwanamama amejitokeza kuja kulizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa SHEIKH WALID baada ya shutuma kuendelea kumwagika huko mitandaoni kutoka kwa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Bella, ambaye alidai kwamba yeye amezaa na SHEIKH WALID and then baada ya hapo SHEIKH WALID amemtelekeza na amekuwa akimtishia maisha, jambo ambalo limepelekea mpaka BAKWATA kumtoa SHEIKH WALID katika uongozi ambao alikuwa nao. Sasa hapa bwana, kuna bidada amekuja kulizungumzia swala hilo. Nataka hapo umsikilize kidogo.
Rudi kuzungumza na Watanzania wenzangu, tukae tujiulize kwa pamoja, tukae tuhoji mambo kwa pamoja. Toka jana ina trend swala la aliyekuwa Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, SHEIKH WALID, kutumbuliwa, kuondolewa katika nafasi yake na ameteuliwa kiongozi mwingine, Sheikh mwingine kukaimu nafasi ile, lakini sababu hazijawekwa wazi. Kikao kilifanyika na kaimu mufti mkuu, sio mufti mkuu mwenyewe. Hilo nalo ni la kulizingatia. Kwa nini mufti hajaongoza kile kikao? Mimi nilivyoona ile barua, nilivyoona ile press, kwa uzito wa jambo hili ilipaswa mufti mwenyewe alishughulikie, lakini mpaka mufti hajakuwepo, maanake tayari mimi hii ilikuwa ni jambo ambalo limeniclick kichwani, kuna kitu hakiko sawa. Lakini hiyo jambo moja. Lakini jambo jingine ni kwamba ni kwa sababu gani jambo hili limeibua hisia tofauti kwa wananchi. Kuna ambao wanasema SHEIKH WALID ametenguliwa katika nafasi yake kwa sababu amekataa kuwa chawa. Je, amekataa kuwa chawa wa nani? Lakini kuna ambao wengine ambao wanaamini kwamba maadili ya Sheikh yana mashaka kwa namna ambavyo yule mwanamke amezungumza na kutoa uthibitisho kwamba ni kweli amezaa na SHEIKH WALID. Lakini je, huyu ndio kiongozi wa kwanza kuchafuliwa image yake kupitia mwanamke? Naomba nirudishe nyuma kidogo. Mwaka 2024, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahya Nawanda alikamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kwamba alimlawiti mwanafunzi, na huyu mwanafunzi akahojiwa, akatoa uthibitisho kwamba ni kweli nini na nini, kesi ikapelekwa mahakamani. Lakini mwisho wa siku Dr. Nawanda alishinda ile kesi. Kashindaje? Naomba mfuatilie hilo jambo, kwa sababu mpaka kesi imepelekwa mahakamani walikuja kuthibitisha kwamba kulikuwa hakuna ushahidi wa kutosha. Lakini sio yeye tu. Mwaka 2023 aliyekuwa katibu mkuu wa CCM, Chama cha Mapinduzi, Daniel Chongolo alijiuzulu nafasi yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya skendo ambayo ilikuwa imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha yeye, picha zake za utupu na mwanadada of course. Kwa hiyo sio mara moja wala sio mara mbili. Leo tunasikia, tumeona video za mwanadada ambaye anadai amezaa, amezalishwa na SHEIKH WALID akilalamika, kafanya interview mpaka kwa My TV kwa dada, harakati za maisha. Lakini kuna
Naam, mtazamaji bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni bwana, kuna vitu ambavyo vimeibuka. Kuna huyu bidada ambaye amejitokeza hivi karibuni na ametrend sana kupitia mitandao ya TikTok huko akiwa anazungumza kuhusiana na changamoto ambazo anazipitia dhidi ya moja kati ya viongozi wa dini ya Kiislamu kwa ukanda wa Dar es Salaam, Tanzania. Vyombo vya habari mbalimbali vimekuja kutoa taarifa hiyo. Kwa mfano hapa kuna page imeripoti imeandika kwamba bwana, video iliyosambaa siku chache nyuma ikimwonyesha binti huyu akidai msaada kutoka kwa rais kuwa hapati mahitaji kutoka kwa mzazi mwenzie ambaye ni shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Inasemekana kwamba huenda si ndiyo sababu ya shehe huyo kusimamishwa kazi katika nafasi yake. Yaani kwa maana huyu shehe bwana, baada ya huyu mrembo kuja kuzungumza kwamba amezaa na huyu shehe mkuu wa Dar es Salaam lakini hatoi matumizi kwa mtoto, inasemekana kwamba hivi karibuni huyu shehe amesimamishwa kazi na huenda sababu ikawa ni hiyo. Kwa Hivyo basi nataka usikilize video yenyewe na the way ambavyo reaction ilivyokuwa huko mitandaoni baada ya mrembo huyu kujitokeza katika mitandao ya kijamii. Maana hii video ilitrend sana TikTok hapo mwanzoni, watu hawakuitilia maanani, lakini kadri ya siku inavyozidi kwenda watu wakaanza kuipeleka viral zaidi kutokana na malalamiko ambayo huyu binti ameyatoa. Lakini pia vile vile baada ya jambo hili kuchukuliwa hatua na huyu shekhe kusimamishwa kazi ya kuwa kama mkuu wa shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Achana nao. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yangu, mlezi wa watu wengi, niko chini yako mama yangu, nimepiga magoti, nanyanyasika mimi, nanyanyasika mama, naomba unihurumie, unisaidie mimi. Nakosa amani ya kumlea mwanangu, nahangaikishwa na mzazi mwenzangu SHEIKH WALID Alhadi Omar Kawambwa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Mama ananinyanyasa mpaka nimeshaenda mahakamani, kesi kafutwa, nkauguza mtoto, kesi kafutwa, kakataa kuitika kwamba yeye kiongozi aweza kaitika. Mimi nika achana nao. Kafutwa, kakataa kuitika kwamba yeye kiongozi aweza kaitika. Mimi nikauguza mtoto, ikafika mahali mtoto ikachelewa kupona, wakafuta kesi. Baada ya hapo ndo akawa naongea, kuna mama kiongozi akamtafuta kwa ajili yangu, akaongea naye, akaenda kanipa hela, kaniahidi kwamba mtoto atamsaidia, atamtafutia cheti, pasipoti, vyote. Mpaka juzi nilimfuata ofisini kwake, akasema hataki kuniona, hataki kuniona, kwamba yeye atanitafutia pasipoti, mtoto atompa chochote kile, yeye sio kondoo. Mama nanyanyasika na huwezi ukamtesa hivyo, eh? Uchungu wa mtoto aujuae mama yake. Mimi uchungu wa mwanangu naujua, nilimpata kwa shida, niko radhi kufa, lakini nimeamua. Kila mama aliyezaa nahisi ananielewa, kila mwanamke anayepata machungu kama mimi nahisi ananielewa. Ulishaniambia matusi yote, ulishaniita majina yote, mimi wala sijui nani, lakini yote nimestahimili, nimevumilia. Naomba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nisaidie. Mama Samia Suluhu nisaidie, ni mwanamke napitia shida, kisa SHEIKH WALID, kisa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ananinyanyasa, kisa cheo chake ananinyanyasa, kisa uongozi wake. Napitia mateso mimi, naomba mnihurumie, watetezi wa wanawake, munisaidie, mimi nateseka. Waziri Mkuu, najua ubagui baba kwa kuwasaidia watu, naomba unisaidie mimi kamlee mwanangu kwa amani.
Yeah, so huyu ni bidada ambaye anadai kwamba yeye amezaa, ameolewa na kuzaa na SHEIKH WALID. Sasa malalamiko yake anachotaka Ni kwamba anataka kumlea mwanaye kwa amani. Lakini pia katika ukurasa wake wa TikTok tumepita, tumetazama, kuna baadhi ya jumbe ambazo ameziandika kufuatia kwa jambo hilo ambalo limetokea. Kwa mfano hapa kuna ujumbe ameandika kwamba shekhe, shekhe, niko chini ya miguu yako na kuomba tuheshimiane, naomba amani ya kumlea mtoto, sitaki, nimechoka, sitaki kabisa, niko radhi nife kuliko kuacha mwanangu kwenye matatizo na huzuni sana, lakini najua Mungu yupo. Huo ni ujumbe mmoja wapo. Ujumbe mwingine ni huu hapa ameuweka akiwa yuko na SHEIKH WALID mwenyewe amekumbatiana, nadhani ni kipindi cha ndoa yao hiki. Hapa ameandika kwamba sijutii kuzaa na wewe, ila acha maovu, rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu.